Serikali yetu ya Tanzania kuamua kuondoa wasilisho lake la awali la kuruhusu raia wa kawaida na asasi zisizo za kiserikali kuishtaki serikali kwenye Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu. Sasa kumekuwa na mkanganyiko na tafsiri zisizo sahihi kuhusu uamuzi huu wa serikali. Kwa hiyo nadhani ni muhimu watu wakapata muktadha hasa wa uamuzi wa serikali. Labda niseme cha kwanza, tofauti na kelele za wanaharakati wa haki za binadamu kwingineko duniani, Afrika na hapa nchini. Si kweli kwamba serikali ya Tanzania imejitoa kwenye Mahakama ya Haki za Binadamu, hii Mahakama ya Afrika. Si kweli. Na nitaeleza, lakini nikumbushe tu kwamba Tanzania imejiunga na mfumo wa haki za binadamu katika Afrika kwa kusaini mkataba wa haki za binadamu na watu wa Afrika. Sisi tulisaini tangu mwaka 1986, kwa ni miongoni mwa wanachama muhimu na wa mwanzo kabisa wa mkataba huu, lakini ifahamike kwamba hiki kinachoitwa Mahakama ya Haki za Binadamu yenyewe iliundwa baadaye kufuatia itifaki ya kwenye huo mkataba wa Afrika, na kwenye ibara ya kwanza ya hiyo itifaki ndipo inapoanzishwa mahakama hiyo, na Tanzania vile vile tulisaini hii itifaki mwaka 2010. Lakini watu pia wafahamu, pamoja na hii hatua ya pili ya sisi kusaini hii itifaki ya kuanzishwa hii Mahakama ya Afrika, Tanzania vile vile imesaini mkataba. Labda nifafanue kitu kingine muhimu ni kwamba pamoja na Tanzania kuridhia mkataba wenyewe, pamoja na Tanzania mwaka 2010 kuridhia hiyo itifaki ya kuanzishwa Mahakama ya Afrika, lakini vile vile Tanzania ilikwenda mbele zaidi katika commitment yake kwenye haki za binadamu Afrika kwa kuridhia mahakama hii ianzishwe hapa nchini kwa mujibu wa makubaliano ambayo tumeingia na Umoja wa Afrika. Na sisi kuwa wenyeji au makao makuu ya mahakama hii, kuna gharama ambazo tunaingia vile vile katika kusimamia na kuiendesha hii mahakama. Lakini niseme pia serikali ya Tanzania pamoja na kuridhia itifaki, lakini imekuwa miongoni mwa nchi chache za Afrika. Manake labda watu pia waelewe takwimu. Hii mahakama yenyewe ya Afrika ya haki za binadamu na watu, mpaka sasa kuna nchi 30 tu ndizo ambazo zimesaini kuridhia kuanzishwa kwake. Nchi 30 katika miongoni mwa nchi takriban 54 hivi za Afrika, na katika hizo nchi 30 ni nchi 9 tu ambazo zimeridhia sasa ibara mahususi ya 34 ya mkataba huu ambayo inazitaka zile nchi ambazo ziko tayari watu wake kushtaki raia na asasi zisizo za kiserikali. Ni nchi 9 tu ndo zimeridhia raia na asasi nyingine ziweze kushtaki. Kwa hiyo sisi kama nchi labda hili niwakumbushe tu wa Tanzania, sisi kama nchi kwanza tulishatimiza wajibu wetu wote katika kanda hii ya Afrika kwa kuridhia kila aina ya mkataba tunaopaswa kuridhia unaohusisha haki za binadamu. Kwa hiyo kilichotokea sasa ni nini? Tanzania wakati inaruhusu raia wake waweze kushtaki, iliweka msimamo, tuna kitu tunaita reservation kwenye sheria za kimataifa. Tuliweka msisitizo kwamba pamoja na kuruhusu raia wapate fursa ya kushtaki kwenye mahakama hiyo ya Afrika, vile vile lazima misingi ya katiba yetu, utamaduni wetu na ile sovereignty, uhuru wa Tanzania izingatiwe katika kutafsiri baadhi ya kesi zinazokwenda kule. Sasa mimi niseme tu kwamba baada ya muda mrefu tangu mwaka 2010 sisi kutimiza huo wajibu, labda mimi niseme tu tangu mwaka 2010 Tanzania imetimiza wajibu wake kwenye mahakama hii, lakini tunadhani kwamba yako mambo yanapaswa kufanyiwa mabadiliko kidogo kwenye namna ya upokeaji na uendeshaji wa baadhi ya mashauri yanayohusu raia kutumia haki yao kwenye hii mahakama. Kwa hiyo Tanzania ni kweli imepeleka barua ya kuondoa wasilisho lake la awali ambapo tuliruhusu sisi tubanwe na hiyo ibara ya 34(6) inayoruhusu watu kushtaki. Na uzoefu unaonyesha kwamba zipo kesi.
Labda niseme sababu kwa nini Tanzania imeamua kwa sasa kusitisha. Sababu ya kwanza ni hiyo kwamba sisi tulishaweka msimamo tangu tulipokuwa tunaingia kwamba yapo maswala ni maswala ya ndani ya nchi kwenye utekelezaji wa haki za kiraia za watu. Kwa hiyo yaachiwe, na huu ni mfumo na ni msingi kwenye sheria za kimataifa kwamba yako mambo ni maswala ya ndani ya nchi, lakini ziko element au sababu zinazoweza kufanya swala liende kwenye nchi au kwenye mahakama hizi za kikanda. Kwa hiyo nisisitize tu, cha kwanza, sisi kama nchi kwanza tulishaweka msimamo kwamba mahakama hii iwe na iheshimu sheria za ndani ya nchi, iheshimu ile utu na utaifa wetu katika kuamua au kufanya maamuzi. Lakini niseme tu labda nitatoa mifano michache ambayo ndio sababu ya pili pia ya kwa nini tumesitisha kwa muda sisi kuwa kuruhusu raia kutushtaki kwenye hii mahakama. Zipo kesi ambazo kwa kweli unaiona mahakama sasa inakokwenda inakiuka yale mambo ambayo sisi kama taifa tunaamini ni ya kidemokrasia, ni ya haki za watu, na kwamba tukiyafanya mahakama inavyotaka yataleta athari sana kwenye nchi. Kwa hiyo kwa mfano nitawapa mfano, kuna kesi ya bwana mmoja anaitwa Ali Rajab na wenzake. Huyu bwana Ali Rajab alishtakiwa kwa kesi ya mauaji. Amekwenda kwenye taratibu zote za mahakama zetu, amekwenda akakata rufaa kwenye mahakama ya Afrika. Sasa unaona mahakama ya Afrika bado huyu mtu yuko kifungoni na ana kesi huko, amethibitika kwamba alishiriki kwenye mauaji, lakini amekwenda kwenye mahakama ya Afrika, tunaambiwa kama nchi tumlipe fidia. Kwa hiyo mahakama zote za Tanzania, na ni swala la ndani kabisa, masuala ya mauaji kudetermine, kuestablish au kuamua kwamba mtu ameua au hajaua ni swala la kiushahidi na ni swala la kesi za ndani. Mahakama zote zimethibitisha. Amekwenda mahakama ya Afrika, nao wanaangalia kuna taratibu, labda kuna haki zake labda zilikosewa, lakini wanasema kimsingi huyu mtu aendelee na kifungo, lakini bado wanakuja kusema apewe fidia. Sasa hii kidogo inaleta mkanganyiko kwenye utekelezaji wa haki, kwa sababu pale ambapo mtu mmoja amevunja haki kwa kushiriki kwenye mauaji, pia amewanyima haki watu wengine. Sasa haiwezekani muuaji ambaye amethibitika kwa mahakama zote za ndani alafu alipwe fidia tena kutokana na swala hilo. Eneo jingine ambalo mahakama ya Afrika iliwahi kuleta utata kidogo na kusumbua utekelezaji wa sheria na haki za binadamu nchini ni kuamuru kifutwe kifungu cha 52(2) cha sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016. Sasa kifungu cha 52 chote wamesema kifutwe, lakini cha ajabu ni kwamba hawakuzingatia baadhi ya vifungu vidogo vilikuwa vinatoa haki gani kwa wanahabari hapa nchini. Kwa mfano, ukienda kwenye hiyo 52 kwenye kifungu kidogo cha pili kuna kifungu muhimu sana katika ustawi wa taaluma ya habari Tanzania na vile vile demokrasia, kwa sababu kwenye 52(2) sheria yetu inazuia mtu kuchukuliwa hatua au inatamka kwamba kukosoa serikali sio kosa, kwa sababu wananchi wana haki ya kuiambia serikali inapokosea kwenye sera zake, kwenye sheria zake na kwenye mipango yake. Sasa mahakama inapoambia hichi kifungu tukifute, maana yake ni kwamba ni kufanya ukosoaji uwe kosa. Katika demokrasia ambayo Tanzania tumefikia, hatuwezi kurudi huko nyuma, kwa sababu labda mtu atukane, labda atoe habari za uongo, lakini ametoa tu ukosoaji wa haki kwa serikali, ukosoaji wa haki kwenye utekelezaji wa taasisi za umma. Hili ni jambo la kidemokrasia. Sasa huu ni mmoja tu ya mifano ambayo anasema mahakama hii ya Afrika imewahi kuamuru tufute. Kwa mimi niseme la kwanza, serikali ya Tanzania bado ipo kwenye mahakama hii kwa sababu tumeridhia itifaki yake tangu mwaka 2010 na hatujajitoa kwenye itifaki ya kuanzishwa mahakama hii. Jambo la pili, Tanzania ni mwanachama wa mkataba wa Afrika wa haki za binadamu na tumeuridhia tangu miaka ya 1986. Kwa hiyo wajibu wetu kwenye kulinda na kutetea haki za binadamu Afrika na duniani uko pale pale na utaendelea, isipokuwa tumechukua hatua kuruhusu majadiliano zaidi na mahakama kuona namna gani demokrasia na baadhi ya maeneo ambayo ni ya kiutawala bora na haki za watu yanayoendelea Tanzania hayaangukii kwenye mikono ambayo sio salama, kwa sababu zipo kesi Zinapelekwa na wanaharakati, zipo kesi zinapelekwa na wananchi, sio yeye. Hata hii kesi ya habari ukiangalia walioipeleka, ukiwauliza kimsingi, mlikwenda kufuta vifungu vyote hivi hadi vinavyosaidia wanahabari kupata vitambulisho, wameenda kufuta vifungu vinavyohusu mpaka wanahabari kupewa kinga wanapokosoa. Wamekwenda kuvifuta. Ukiangalia kimsingi unaweza kuamini kwamba labda wanatumika, kwa sababu unakwenda kufuta vifungu vinavyowasaidia wanahabari ndio unataka vifutwe. Maana yake unatengeneza kitu ambacho tunaweza kuita kwenye sheria ni utata mkubwa au anarchy itakayoleta taaluma, inaweza kusababisha taaluma zisiendelee vizuri. Kwa hiyo tunadhani mahakama inaweza kutafakari maombi ya Tanzania, lakini vile vile hata waliokuwa wamepewa hii haki pia kwa kipindi hiki waitumie kutafakari kama tuliitumia vizuri au tulikuwa tunapeleka kesi ambazo nyingine kwa kweli zinataka kurudisha nyuma hata kiwango cha demokrasia, kiwango cha haki za binadamu ambazo kama nchi tulikuwa tumekifikia.